Leo tuko katika kitabu kile cha Yakobo mlango wa mwisho ambao ni mlango wa 5 kama tulivyosomewa. Leo siku ya Jumapili Februari 9, 2020. Basi tufuatane katika mafundisho ya shule ya Biblia. Kama tulivyosomewa kuna mistari 20 ya kitabu cha Yakobo mlango wa 5 na kama tulivyoona ni mlango wa mwisho. Kwa hiyo wiki ijayo tutaanza na kitabu kingine siku kama hii tutaanza na kitabu cha Waefeso kina milango 6. Na baada ya hapo yamkini tutaangalia ni kitabu gani, yamkini tukaenda kwenye vitabu vya Agano la Kale, lakini neno la Mungu ni moja. Tutajifunza na unaweza kuwa unasoma kitabu kama cha Yakobo utajikuta mara nyingi. Kwa mfano Yakobo kama Yakobo, hiki kitabu tulichosoma kinarejelea sana mafundisho ya Yesu Kristo, lile somo linaitwa somo la mlimani alilofundisha siku ya kwanza kabisa alipoanza kuhubiri, mlango wa 5 wa Mathayo, mlango wa 6, mlango wa 7 alifundisha akiwa kwenye mlima. Alipanda mlimani akaketi na wanafunzi wake wakakaa na watu wengine wakaunga wakawepo pale, akaanza kufundisha. Alifundisha mambo mengi. Akaanza na zile heri, akasema habari za uvumilivu, akasema habari za mali na utajiri. Kwa hiyo tutakuwa tunarejelea mafundisho ya Yesu Kristo siku ya kwanza kabisa anaanza kuhubiri, tutakuwa tunarejelea kutoka katika kitabu hiki cha Yakobo mlango ule wa 5. Na kama kusema tu jumla, Yakobo tuliona ni kitabu kinachokuza watu katika maisha ya Kristo. Kwa mfano, tunaona Yakobo anaongelea sana habari za uvumilivu, maisha ya uvumilivu. Tunaona kwenye mlango wa kwanza tutakuwa tunaurejelea pia wa Yakobo. Turudi pale tuangalie. Twende Yakobo mlango ule wa kwanza mstari ule wa pili tu anasema hivi. Yakobo 1:2 anasema hivi. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Naomba wote tu mniangalie mimi, mrudi upande wangu. Bila kupungukiwa neno. Tunaona kwamba mwanzo kabisa wa kitabu anaongelea maisha ya uvumilivu yanayotupa saburi. Saburi maana yake ni hali ya kuchukuliana na mazingira magumu. Hali ya kuchukuliana na mazingira magumu. Kwa hiyo tunapokuja katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5 tunakuta bado anaongelea mambo kama hayo. Yakobo pia huo ulikuwa mlango wa kwanza. Mlango wa pili tuliona anaongelea sana umuhimu wa matendo. Umuhimu wa matendo ya Mkristo, ya Kikristo, ambayo tuliona kwamba dunia au wahubiri wa ajabu ajabu hao wanayatumia kama sehemu ya wokovu. Lakini tukaona kwamba Yakobo anapoongelea habari za matendo mazuri halitumii kama kitu ambacho ni cha wokovu, bali ni kitu ambacho kinahusu kukua katika maisha ya Ukristo. Kwa mfano tunaokolewa kwa imani, kumwamini Yesu Kristo moyoni na kukiri na kutamka kwa kinywa. Yaani hivyo vitu viwili visipotimia mtu hajaokoka. Matendo yanakuja pole pole baadaye. Lakini leo hii utaenda kwenye makanisa utaambiwa matendo tuishi matendo mazuri ili tukifa twende mbinguni. Maneno kama hayo ni uongo mtupu. Na pia hata tunapopeleka injili, jana tulikuwa tumepeleka injili, tulihubiria watu wengi, lakini walio kiri kwa moyo angalau tulivyoamini kwa sababu walisikia neno wakatamka kwa kinywa ni walikuwa ni wangapi? Watatu. Naomba hata wakati tunawaongoza katika sala ya toba, Tusiwaambie kwamba ninaacha dhambi. Yaani kidogo nilisikia siku nisipoisema vizuri tutakosea. Huwezi kumwambia kwamba mnaacha dhambi kwa kuokoka. Kwani hapa tumeacha dhambi? Tumeacha dhambi hapa? Hapana. Hatujaacha dhambi. Okay, mtu atasema sasa ina maana sasa kama tunaendelea na madhambi yetu tunaenda kufanya nini kanisani? Kwanza kitu cha kwanza tunaenda kuokolewa kwa kulisikia neno la Yesu Kristo na kwa kuliamini. Baada ya kuliamini tuacha kuamini vitu vingine, lazima uache kuamini vitu vingine. Hicho ni kitu ambacho ni lazima katika wokovu. Baada ya hapo lazima tutamke kwa kinywa. Biblia inasema katika Warumi mlango ule wa 10 mstari wa 13 anasema yeyote atakayeliitia jina la Yesu Kristo Bwana ataokoka. Kwa hiyo tunaokoka kwa hatua hiyo. Hatua ya pili sasa tunakuja katika matendo. Matendo yetu hayawezi kutufikisha mbinguni. Lakini pia sio jukumu letu kuishi katika kila dhambi za makusudi. Kwanza kuna zile dhambi za makusudi. Kuna dhambi za makusudi. Dhambi yote ya makusudi Mungu anaipiga kwa nguvu sana. Dhambi yoyote tunaifanya kwa makusudi. Kuna dhambi ambazo kwa mfano kuna kuua kwa aina mbili. Kuna kuua kwa makusudi, kupo au hakupo. Mtu anapanga mwezi mzima, anaandaa silaha, anaandaa kila kitu, anapanga siku, anaweka mipango, anapanga ni wapi atatorokea, anafanya nini, anaenda naua. Huyo mtu ameua ndio. Na yule ambaye labda anaendesha pikipiki. Okay, mwingine atakuwa ameelewa. Waendesha pikipiki wengi wanakuta wameelewa mchana. Lakini hata kama ameelewa vyovyote vile na hatusifii ulevi. Ulevi ni dhambi mbaya. Nayo ni ya makusudi. Alafu akaenda akamgonga mtu na yeye pikipiki yake au kwa bahati au kwa amelewa au hajalewa. Unaweza kuniambia kwamba hivi vifo, maisha ya mwanadamu yameondoka. Hivi vifo vinalingana? Adhabu zake zinalingana? Kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Kama dunia yenyewe ina hukumu tofauti. Huyu anaweza akahukumiwa kunyonga. Bado tuna sheria ya kunyonga Tanzania. Na ipo kibiblia. Je, ninaunga mkono? Sio somo la leo. Sio somo la leo. Kwa hiyo tunachotaka kuona ni kwamba kitabu cha Yakobo ambacho tunakimaliza leo kinaongelea pia matendo. Dhambi za makusudi. Kuna tendo lolote la uzinzi na uasherati ambalo mtu anaweza kalifanya bila kulipangilia? Karibu kwa sehemu asilimia karibu 100. Hata wale mnaosikia wamebakwa, anakuwa amevaa kikahaba. Mimi sio kusikia mtu ameenda amevaa vizuri, kwa mfano kama hawa Waislamu wanajifunika. Husikii matendo ya kubakwa ni mtu katoto kanaenda akako form 1 form 2 kanaenda kanavalishwa vinguo kama vya makahaba. Alafu unasikia mtoto amebakwa. Si vyote simungi mkono. Kahaba simungi mkono, mbakaji simungi mkono, lakini wote ni wabaya. Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea matendo, lakini bado matendo yetu hayawezi kutufikisha mbinguni kwa sababu hata ukishinda ukiacha dhambi hii, na Mungu anataka tuache dhambi hii na hii na hii, lakini utabakiza dhambi nyingine. Unaweza ukawa na wivu mbaya ambayo inaitwa husuda. Usiumalize dhambi ya wivu ambao ni husuda, sio ule wivu wa kimungu. Ni dhambi ya kupambana nayo kila siku. Hutakaa uimalize. Ikitokea labda huko unafanya kazi sehemu, kukawa kuna nafasi labda ya okay, tunasema fulani ana labda amepandishwa cheo. Mko wawili mnafanya kazi inayolingana, labda wote mmeajiriwa, sifa zinalingana. Alafu mwenzako akapandishwa cheo akawa sasa ndo mkuu wako wa idara labda. Mwanadamu yeyote yule atajisikia machungu. Ndiyo sio? Hata kama umetoka kulisoma neno la Yakobo vizuri, bado katakuja kata. Lakini inatakiwa hilo nalo tupambane nalo, lakini bado utashindwa. Lakini lazima tupambane nalo. Paulo anasema sio kwamba nimeshakuwa mkamilifu. Paulo mwenyewe ambaye ameandika nyaraka 14 kwenye Biblia. Anasema sio kwamba, anasema katika Wafilipi mlango wa 3. Anasema sio kwamba nimeshakuwa mkamilifu, lakini nina yasahau yale niliyokwisha yashinda. Kama umeshashinda dhambi ya uasherati na uzinzi na ulevi na kuvuta sijui sigara na madawa ukavishinda, havishindikaniki kirahisi.
Lakini bado unatakiwa upambane na wivu kwenye moyo wako. Husuda kimsingi. Wivu tulishausema kwamba kuna wivu mzuri na wivu mbaya. Mwanamke anapoonea wivu mume wake 100% ana haki 100%. Mwanamume vile vile. Huo ni wivu wa kimungu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na jina la pili la Mungu ni wivu. Lakini kuna ule wivu ambao kimsingi sio wivu, ni husuda. Sasa hayo ni matendo. Naomba nisiende mbali sana na somo la leo. Kwa hiyo tuliona kwenye mlango wa pili matendo. Mlango wa tatu tuliona dhambi za ulimi. Na tukasema kama mtu akifanikiwa kuudhibiti ulimi wake. Hapa kina mama mnaangaliwa tena. Naomba mnisame. Kaulimi kidogo kana waponyoka. Lakini kina baba wote. Ni kama hivyo tamaa ya jinsia nyingine ni dhambi inayoangukia wanaume zaidi, lakini akina mama inawaangalia vile vile. Sasa hivi wako sawa. Ni kama hivyo tamaa ya vitu. Akaona rasta, akaona mafuta mazuri, akaona nguo, yani roho inamchemka chemka, na mwanaume siku hizi nayo inampata. Ni dhambi zetu wote. Lakini kunakuta kuna ambaye zimemzonga. Unajua kuzongwa? Yaani zinakusukasuka na kukuzonga zonga. Lazima tupambane nazo vile vile. Lakini hayo yote hayatupeleki mbinguni. Tukienda mbinguni yatatupa mataji, mataji ya uvumilivu, mataji ya haki, mataji ya furaha, mataji yasiyoharibika tuliyaona. Lakini mpaka kwanza uingie kwa tiketi ya Yesu Kristo kwa kumwamini moyoni na kukiri kwa kinywa. Yaani hapo ukishajua hicho hakuna mpuuzi wa dini atakaye kudanganya danganya ukadanganyika. Labda uchague. Mlango wa tano, okay, ulikuwa mlango wa tatu, dhambi za ulimi. Mlango wa nne ulikuwa unahusu, kwanza ulikuwa mfupi, ulikuwa na mstari 17. Ulikuwa unaongelea sana hali hii ya kuoneana wivu, kuchukiana, kujao, yani mwenzako anafanikiwa wewe unaumia. Kwanza ngoja nikwambieni jamani. Wala ukiona mwenzako amefanikiwa kitu chochote cha dunia, wala mwambie tu ametangulia. Nimwambie tu ametangulia. Na wewe unakuja wakati wako unakufika. Mimi nishawahi kufanya majaribu siku moja, sio mara nyingi, ni kwa mfano uchukue gari hapa, mnatoka hapa maeneo ya Mbezi, wakati mnaendesha gari unaenda kama Morogoro. Unaweza mkawa mnaendesha ukakuta kuna gari unaona hili nalo lina mbali kama na mimi nakoenda. Ukafika sehemu fulani ukaona huyo limekuacha limefika mbali. Wewe liache tu. Mnaenda mkifika kibao unakuta amesimamishwa labda na polisi, unampita. Unasema sasa nishampita huyu. Unaenda mkifika Mlandizi unakuta na wewe amekunasa pale, anakuja naye anakupita. Maisha ndivyo yalivyo. Wewe zamu yako leo ya kufanikiwa, kesho ya mwingine kesho. Usitegemee kwamba leo anakuambia leo njoo ufanikiwe na kesho ufanikiwe, hapana. Tutapitia hatua zote za maisha. Na tukipitia katika mafanikio matupu tutajaa vichwa vyetu na tutamsahau Mungu. Lazima Paulo anasema katika moyo wangu nimewekewa mwiba. Anasema nikaenda Wakorintho wa pili mlango wa 11. Anasema nikaenda nikamwomba Mungu mara tatu mfululizo. Yaani inaonekana ni alifanya labda mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mungu akasema hapana, huu mwiba lazima ubaki Paulo. Utajivuna sana. Basi Paulo akakubali, akasema sasa nitakaa na huu mwiba mpaka milele. Lakini haukumzuia kuwa Paulo tunayemjua. Naamini tutakapofika mbinguni tutakutana na Paulo akiwa mkuu sana. Mlango wa 5 tumeona mistari 19 na uzuri una hoja mbili. Hoja ya kwanza kubwa ya mlango wa 5 ni kitu ambacho makanisa, na nakuomba wewe unayekuja hapa kusikiliza mahubiri, uwe tayari kusikiliza mahubiri. Kwa sababu tutakutana nayo mara nyingi sana. Hebu nisome mniambie kwamba makanisa yanaweza kuhubiri huo mstari. Hayataki. Hayawezi kuhubiri. Yanasema Mungu amekosea au haufai kusomwa. Biblia inasema mstari wa kwanza inasema haya basi enyi matajiri lieni mkapige yowe kwa sababu mashaka yenu yanayowajia. Kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mstari wa pili anasema mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Mstari wa tatu anasema dhahabu na fedha yenu zimeingia kutu na kutu yake inawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Leo nitahubiri habari za Mwaposa baadaye. Hii mistari itaenda isome kwenye kanisa la mtu kama Mwaposa? Hapana, hawezi kaisoma. Imekosewa. Atakwambia njoo, kanyaga ufanikiwe.
Ruka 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 kila mwenye maana yake hapa tungeshashika vitambaa, tungekuwa tuko hewani tunarusha vitambaa vya uongo. Biblia ndio inasema. Sasa tunaona Mungu hapa, Mungu kwa kinywa cha mtume. Huyo anakuwa mtume, inaonekana alikuwa katika wale 72. Hakuwa kwenye wale 12 hapo. Huyu Yakobo tushaona kwenye utangulizi hakuwa kwenye wale 12. Alikuwa kwenye wale wengine walioongezeka. Na alikuwa ndugu yake Kristo, mwana wa Mariamu, baada ya Kristo kuzaliwa. Hapa Mungu, okay. Na somo hili naomba kidogo nirudi nyuma kidogo niweke mambo sawa. Somo hili ni miongoni mwa yale masomo yasiyoeleweka vizuri. Na sio kwamba hayaeleweki, watu wamechagua kuto kuyaelewa. Yaani unachagua tu. Wanachagua kuto kuyaelewa. Unajua kuna kitu kinaitwa denial. Denial ni kukataa kitu. Kwa mfano wagonjwa wa akili, watu tunakutana nao huko. Anawaambia mimi siumwi. Unasema hapana mimi wewe tu, lakini mimi mzima kabisa. Hataki kukubali. Sasa inabidi uanze hapana si mimi siumwi. Uanze da hapana mimi siumwi. Inaitwa denial. Kuna mtu anafikisha miaka labda ya uzee ya kustaafu. Anakuambia mimi sistaafu, bado kijana. Watu wanakataa kuzeeka. Anajivalisha kama mtoto. Siku moja nilikutana na mzee mmoja, tuko tunakutana kwenye kanisa haliko mbali na hapo. Yaani ukiangalia visuti vyake, unaweza kuvivalisha hawa watoto wadogo. Anataka awe mtoto lakini kichwa kimeshakuwa cheupe. Ana deny, anakataa. Sasa hili somo la mambo ya utajiri na mali za ulimwengu watu wameamua wenyewe kukataa, yani kama kutokuelewa. Lakini linaeleweka. Hebu hivi ngoja tuseme hii mistari. Useme haya basi enyi matajiri lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Unataka kuniambia kwamba hii mistari, huu mstari haueleweki? Unaeleweka. Ni kwamba mtu anakuwa ni tajiri, lazima akisha kuwa tajiri awe tayari kulia kwa sababu ameingia kwenye matatizo. Ndio maana ya mstari. Hebu ngoja niulize akina mama ambao mmejifungua watoto. Kujifungua mtoto ni furaha sio furaha? Ni furaha sio furaha? Wengine watakwambia sio furaha. Lakini nadhani ni furaha. Mimi naamini. Je, kujifungua mtoto, ile furaha ya kujifungua inakuja na kujisikia vizuri au kujisikia maumivu? Yaani mwili wakati wa kujifungua unakuwa unajisikia raha au unajisikia maumivu? Maumivu yanakuwepo au hayapo? Semeni sasa. Yapo makali, si ndio? Lakini mtoto analeta maumivu makali lakini ana furaha ndani yake. Ni furaha lakini ni maumivu makali. Okay, ameshafika duniani amezaliwa. Ule mwezi wa kwanza vipi? Ile purukushani ya malezi ni nzuri au sio nzuri? Ni sio nzuri. Kwa sababu atataka muamke saa 6 usiku mpaka saa 8 usiku, wakati huo ndio wakati huo unatakiwa ulale. Sawa. Sasa unaweza kusema imeingiaje hapa? Imeingia hapa kwamba utajiri unaweza kuwa ni mzuri kama ambavyo mtoto naye ni mzuri, lakini unakuja na machungu yake sambamba nayo. Na ndiyo Mungu anayesema. Utakuja na kiburi, utakuja na kumkataa Mungu, utakuja na uchoyo moyoni. Unatamani, yani ukishapata kamoja unataka upate na kapili na katatu, kama ni gari, ni nyumba, ni nini. Sawa. Sasa Mungu anasema lazima hayo mambo yanayokuja nao ulie kwa ajili yake. Ujidhibiti kwa sababu yake. La sivyo utajikuta uko kwenye matatizo. Mstari wa pili anasema mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Tulishasoma katika Luka mlango ule wa 10 na kwa mlango wa 16 nadhani.
Tajiri mmoja shamba lake lilizaa sana. Baada ya kuzaa akasema sasa nitafanyaje? Nitavunja ghala langu dogo, nitajenga kubwa, nitajaza vyakula vyangu na hazina zangu, afu nitauambia moyo wangu kula upumzike ufurahi. Usiku huo hakuanza hata kuonja chakula. Kama ilikuwa ni ugali, nafikiri ugali wa uliliwa kwenye msiba. Haukuliwa naye. Nifundishe Yesu Kristo. Je, kupata chakula ni kosa? Hapana. Je, kupata mtoto ni jambo baya? Ni zuri, lakini inaleta maumivu. Inaleta wajibu. Leo hii ndio sababu watu wanazaa, watoto wanawatelekeza, analelewa, hawezi kujua, huwezi kujua alilelewa. Mtoto wa leo huwezi kujua alilelewa na nani. Mtoto wa leo hajulikani amelelewa na nani. Akibahatika atalelewa na mama. Akibahatika atalelewa na baba. Akibahatika atalelewa na bibi. Akibahatika atalelewa na shangazi. Akibahatika atalelewa na kituo cha kulelea watoto. Wazazi wapo wanacheza ndombo la sehemu fulani. Ubinafsi. Timotheo anasema siku za mwisho watu watakuwa ni watu wenye kujipenda wenyewe, akirudia maneno ya Yesu Kristo katika Mathayo mlango wa 24. Watu wanajipenda wenyewe. Jamani, naomba niulize, yani maneno makali sana. Ndiyo yanayotusumbua. Ndiyo yanayotusumbua. Hayo hayo yanayotusumbua ndiyo tunatakiwa tushughulike nayo. Sasa ndio anasema dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu na kutu yake nayo itakula miili yenu kama moto. Mali za mtu tajiri asipozitumia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni zitamla. Leo ule utajiri unaohubiriwa makanisani, njoni tuwaombee, mwenye kuendesha gari anza kuendesha, mwenye nyumba hebu jaribu kufanya kama unafungua mlango unaingia alafu unachagua vyumba vitatu vya kuingia, eti hizo mali ikitokea ukazipata, usipozitumia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni zinakuwa ni kutu na kula mwili wako. Wakati wote 100%. Wakati wote. Okay, sasa naomba nieleweke. Mtu asitoke hapa akasema amehubiri kwamba tusiwe matajiri. Hapana, sicho Biblia inachosema. Inasema tukiwa matajiri tuko kwenye hatari. Nitoe mfano mwingine. Kuwa mfano mzuri wakati mwingine ni mgumu kidogo kutoa, lakini ni vizuri tutoe. Kuwa kiongozi mkuu wa nchi kama rais wa nchi ni jambo zuri au baya? Kwa ujumla ni jambo zuri, si ndio, kwa nchi? Kwa sababu utakuwa maarufu, utaheshimiwa, utainuliwa na ndivyo inavyotakiwa. Wenye mamlaka anasema watiini wenye mamlaka. Tulisoma katika Warumi mlango ule wa 13. Sawa? Ni cheo. Lakini je, ukisha kuwa kwenye nafasi kubwa kama hiyo, unaruhusiwa kuishi vile vile kama ulivyokuwa umezoea? Unaweza ukatoka labda saa 3 usiku ukaenda sehemu kakaa ukaongea na watu au ukaenda sehemu free, au usalama wako unabaki pale pale, unakuwa ule ule? Unaanza kuwa katika hali ya tishio la kiusalama. Lazima kuwepo na watu hata wasiopungua 50 wanaolinda usalama wako, la sivyo unaweza kaondoka. Umepata cheo, umepata vitu vingi, umepata umaarufu, umepata mamlaka, unaweza kumwambia huyu kaa, huyu simama, huyu panda, huyu shuka, lakini na usalama unaondoka. Mungu anachosema, pata huo utajiri, lakini uwe makini na moyo wako. Na mara nyingi Biblia, sio mara nyingi lakini mara chache inatufafanulia kwa mstari. Hem, twende pale labda. Twende katika kitabu kile cha. Najua somo kama hili halisumbui kanisa letu. Najua halisumbui sana lakini lina uwezo kujua linaweza kana linatusumbua au likaja kutusumbua baada ya mwaka mmoja au mitatu. Lakini mpaka sasa najua halitusumbui. Mstari mmoja, mstari wa twende katika Timotheo wa pili mlango wa kwanza, mlango wa 6. Mimi nasema tukikutana Jumapili tuanze kitabu cha Waefeso. Nacho ni kitabu kama hiki kinachohusu mambo ya ukuaji wa kiroho. Tusome mlango ule wa 6, mstari wa 10, Biblia inasema hivi. Anasema maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha ambayo wengi hali wakiitamani hiyo Wamefarakana na imani na kuichoma kwa maumivu mengi. Yaani chanzo cha kila dhambi, kila ovu, kila namna ni kupenda fedha. Hapo kasema ni utajiri. Hapo amesema utajiri. Kasema kupenda fedha. Sasa kupenda fedha kunaweza kumkamata tajiri, kunaweza kumkamata asiye tajiri, kunaweza kumkamata hata watoto. Siku hizi kuna watoto wadogo na yuko darasa la 7 lakini anapenda fedha. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Unakuta mtoto anaenda, unakuta naye barabarani anaenda shule, mzazi amempa 200 ya kwenda, 200 ya kurudi, labda 200 ya kula, 600 au 500 amempa. Mtoto anakuja anaifunika ile pesa anaiweka mfukoni, anaenda anaanza kuomba lift, akifika kwenye akisha kuomba lift ukimpa anakuomba na 200. Tayari ameshajikusanyia kama 400. Mtoto darasa la 7. Ni wengi. Na wazazi hawajui. Huyo ana huu mstari wa leo unamsema na yeye. Darasa la 7, la 5, darasa la 5, la 3, darasa la 5, la pili, la kwanza. Jamani tuwe makini, tulee watoto wetu vile vile. Tulee watoto. Nisije nikamaliza muda wote katika mistari hii. Anaendelea, anasema tatizo pia la kupenda fedha. Na in this case katika muktadha wa leo akisema utajiri kama utajiri. Kosa lake ni moja, anasema mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Sawa. Mungu hajatuzuia kujiwekea akiba. Hapana. Na watu wakisikia mstari wanasema sasa tule tupone. Siku hizi nasikia kuna msemo huko mtaani wanasema eti kujenga nyumba ni woga. Eti kujenga nyumba ni woga kwa sababu eti unatakiwa utumbue maisha. Mimi nishasikia hizo habari. Hapana, Mungu si anachosema. Mungu anachosema na analiunganisha na mstari ule, naomba ueleweke vizuri. Mstari ule anasema mmejiwekea akiba, vitu mmeviweka kwenye miili yenu, kwenye akiba zenu. Lakini angalia mstari wa 4 anapounganisha tatizo linapoanzia. Anasema angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu. Ninyi mlio uzuia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Anaendelea pale mstari wa 5 anasema mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejirisha mioyo yenu kwa siku ya machinjo. Sasa kuna mtu hapa anapomsema ni tajiri. Ana watu kawaajiri wamfanyia kazi. Wanamvunia mashamba, wanafanya nini? Anashikilia ujira wao, malipo, mshahara, halafu anauweka kama akiba yake. Mbona tatizo linapoanzia? Leo hii mtu anaenda sehemu nyingi nyingi nyingi. Watu walioajiriwa hawalipwi kwa wakati, watatafutiwa sababu wakatwe makato, watafanywa kitu chochote kile ili kusudi zile pesa ziwe akiba kwa huyu mwenye kumwajiri. Ndiyo sio? Ndiyo sio?
Ndio.
Na makanisani vile vile. Tena kosea uajiriwe na hicho kinachoitwa kikanisa chao. Ndipo kabisa kitakutesa. Unakuta mtu hajalipwa mwezi wa 3 wa 4. Lakini anasema mnafanya anasa. Anamwambia nimesafiri, niko Lusaka, niko Cairo, niko wapi, au niko mkoani, niko Morogoro, niko Dar es Salaam, wapi? Sehemu yote. Lakini ndicho anachosema. Ni maisha ya dhuluma. Hii habari hii tunayosoma katika maisha ya kila siku ya watu walioajiriwa na waajiri wao. Tunaongelea zaidi ya nusu ya matukio ya namna hiyo. Yaani katika hali labda ya watu walioajiriana hivyo, asilimia 60, 70, 80 inawahusu. Huwezi ukaacha kuhubiri mstari kama huu, lakini ukienda kwenye hayo makanisa yote na makubwa yao na yale makubwa kuliko yote na misikiti yao, watakwambia maneno mengine. Watakwambia toa sadaka zako vizuri.
Watu wakwambia twende tukahiji Bagamoyo. Watu hawawezi wakagusa kazi ya Mungu. Watakwambia vitu vyovyote vile tumuombee si baba mtakatifu fulani. Ni vitu vya kipuuzi vitupu. Hawezi kuongelea mambo yanayohusu. Sasa akitoka kule mstari wa sita anasema hivi, akiendelea kuongelea watu wenye nguvu katika jamii, wenye kuajiri wengine, yani wenye mamlaka juu ya wengine. Anasema mmemhukumu mwenye haki mkamuua wala hashindani nanyi. Mara nyingi utakuta katika hali kama hii ya huyu aliyeshikilia ujira wa wengine, yule mwenye nguvu anakuwa hana uwezo, hawana uwezo wa kumfanya chochote. Hawamwezi. Siku akiamua. Na naweza nikasema habari hizi ni muda nyingi tu. Na sio kwenye ajira tu peke yake, hata kwenye biashara tu za kawaida. Mtu anaweza akaenda akauza kitu, mtu labda hata amekopa. Siku hata mkopeshane tu pesa za kawaida au umemuuzia kitu kwa mkopo. Anaweza akapata pesa mara tano, mara sita, mara saba, hataki kurejesha ule mkopo. Ndiyo sio? Ndiyo makosa ya mwanadamu. Alafu wakati Mungu anasema wakati uko katika hiyo hali ya kukosa, hata sala zako sitazisikiliza. Yaani nakwambia mtu mwenye kosa kama hilo ameshikilia mali ya mwingine kwa makusudi na kuhakikishia sala zake zitakazopita huko kipindi chochote zitakuwa hazisikilizwi. Anaweza asiuawe, asife, asifanye nini, lakini anakuwa anaenda tu kwa just hivyo hivyo tu, lakini nguvu za Mungu hazikawa juu yake. Maisha ya kukosa haki. Mimi nakumbuka kuna wakati fulani tulikuwa tumeajiri mtu, labda nimalizie kwa mfano. Tulikuwa tumeajiri mtu tulikuwa tunakaa maeneo ya Tabata. Tulikuwa tunakaa nyumba nne, tuna kijana mmoja alikuwa anatu linda usiku salama kwa sababu eneo lile lilikuwa na wiziwizi mwingi. Yule kijana alitufanyia kwa muda, tulikuwa tunachanga watu wanne, kaya nne. Alitufanyia kazi kwa muda wa miaka 4, nadhani miaka 6 hivi. Hajawahi kuongezewa mshahara na kila akitaka kudai tu ule mshahara wake, watu wanakuwa wakali, wanampiga tarehe. Na sasa si huwezi kuwa na mamlaka, huwezi kumwambia kwa sababu wote tunalingana nguvu. Sawa. Sasa siku moja nikatoa hoja, si kusema anajisifia yeye alikuwa mzuri. Mimi kwa sababu iliniudhi natoa mfano. Kwa hiyo nilikuwa upande ambao sio wakosaji. Nikiri. Nikamwambia sasa, nikamwambia wenzangu wale, nikasema jamani, huyu mtu amefanya kazi ni mwaka wa 5. Sisi huko tunakofanyia kazi tumeshaongezewa mshahara na tusipoongezewa mshahara tutalalamika mpaka magazeti yatasikia. Watu wakaniuliza, wengine kabisa watu wa karibu wakaniuliza, kwani amekwambia kwamba anazihitaji hizo hela au wewe tu una hela za kutupa? Wewe kila mwaka usipoongezewa unapiga kelele mpaka dunia inajua. Yeye amefanya kazi hajawahi kwenda likizo miaka 5, hajawahi kuacha kuja usiku hata mara moja. Hana Christmas, hana Pasaka, hana likizo. Alafu mnataka kila Jumapili na Jumatano na Jumamosi tutawanyike tuko makanisani. Gana, upuzi. Puzi kabisa. Alafu tumdanganye Mungu. Hapana. Hizo ni dhambi za makusudi ambazo Mungu haziwezi kuzikubali hata siku moja. Sikumbuki kile kisa, naweza nikakimalizia, ni kirefu. Kilienda kuna sehemu tulifanikiwa, unasema tufanikiwa, lakini nafikiri aliongezewa lakini ilikuwa ni mzozo mkubwa sana. Ile mstari wa 7. Anasema kwa hiyo ndugu uvumilieni. Sasa tunatoka katika hali ya kuoneana na wenye nguvu na tamaa na mali zinazowala utajiri wa watu. Leo hii utajiri unakula watu ndio watu wenye vitambi wanaokufa na mafuta na pressure na hypertension na cardiovascular disease, magonjwa ya moyo, ni maskini matajiri. Matajiri. Ukiona ukakuta yale majitu manene yanayotembea ameshindwa yani hana uwezo tena, hana uwezo hata kukuna mguu wake. Ni ile mali inakula mwili wake. Sasa unaweza kusema Inaonekana unawaonea wivu, inaonekana unasema ndivyo sivyo. Hapana, ndio unakisoma kilichoandikwa hapa. Ndicho kilichoandikwa na kifanua. Mungu hajatutaka tule kwa tamaa iliyopitiliza. Kwa nini ule ufike sehemu fulani huna uwezo wa kugusa mguu wako tena? Kwa nini? Ni kwa sababu gani kwa mfano? Ndicho Mungu anachosema, anasema miili yenu imeliwa na mali zenu. Imeliwa. Pia kuna uhusiano mkubwa sana wa kansa na ulaji mbaya. Kwa namna hii. Okay, naweza nikafafanua sana lakini tuende mlango wa 5. Mstari wa 7 anasema tunatoka kwenye hicho kipengele, tuende kipengele kingine. Anasema hivi. Kwa hiyo ndugu vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho, nanyi vumilieni mthibitishwe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Kuja kwake Bwana kunakaribia kwa namna zote. Kila siku inayopita tunakuwa tunakaribia kukutana na Mungu. Lakini tukitoka hapo anaongelea somo kubwa sana, halina uhusiano na iliyotangulia, ni habari ya uvumilivu. Leo hii watu wamepoteza uvumilivu. Wamepoteza uvumilivu. Mtoto sasa hivi anaweza akakemewa, akikemewa tu nyumbani unasikia ametoroka yuko mitaani anatafutwa ni wiki ya tatu. Hawezi, eti amekemewa. Zamani watoto walikuwa wanachapwa na Biblia inasema watoto wachapwa. Lakini ukemewa tu mtoto anakimbia. Ndoa hivyo hivyo watu waweza wakaelewana, yani kitu tu kidogo kinavuruga matatizo. Mtu anakuambia sina uwezo wa kuvumilia hicho kitu. Mungu anataka tuvumilie, na bila maisha ya uvumilivu hatujawa wa Kristo. Biblia inasema Kristo alivumilia hata mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu akamuinua akamwadhimisha zaidi kwa sababu ya uvumilivu wake. Niulize, Kristo angekuwa mkuu kama angekimbia mauti ya msalaba? Tuelewane eh? Ni mpaka alipoyashinda. Uvumilivu na kuomba katika tabia nzuri kabisa za kimungu. Na tunaosoma katika mstari wa leo na tuliusoma kwenye sura ya kwanza kabisa tulipoanza. Ni uvumilivu. Mungu anatutaka tuwe mvumilivu. Uko katika ndoa yako unakutana matatizo ndani ya ndoa, endelea kuvumilia, lea watoto wako. Vumilie. Uko katika kazi, mazingira ni magumu, unatukanwa, unateswa, vumilia. Mwambie Mungu. Una mtu mtukutu mkorofi jirani mbaya, vumilia vile vile. Mwambie Mungu, mwambie Mungu shughulika na huyu. Lakini leo watu wanachukua sheria mkononi. Anasema ataniona, ngoja. Tamtokea usiku nitamfanya nini? Mwingine anamuua. Leo hii vifo vinavyo katikati ya wanandoa ni vingi mno. Unasikia amemkamata, amemkata kichwa, amemzika ndani ya nyumba yake. Ndiyo sio? Ni ukosefu wa uvumilivu. Siku wanaoana anasema mimi namtoa huyu awe mke wangu, namtoa huyu awe mume wangu, ni katika shida na raha, katika tabu mpaka kifo kitakapokutenganisha. Kakitokea ka point kidogo tu njaa imeingia ndani ya nyumbani, mke anasema nimekimbia. Naenda kupiga umalaya mtaani. Njaa ndogo. Wakati umetoka kuapa katika shida na raha. Hapana. Sio sahihi. Na hali imekuwa hivi tunayoona kwa sababu maneno ya Mungu hayasemwi, yanasema wanadamu, njoo ubarikiwe, njoo uendeshe magari. Akishasikia hivyo anasema nitapata tabu sana, ngoja niende kwa mwaposa nikaendeshe magari nikakanyage na mafuta. Upuzi. Mungu anataka tu avumilie. Jamani, kama unataka kutembea vizuri na Mungu kwa kina kirefu. Hem, tuende katika Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi. Yakobo 1, naomba watoto wasiwe kigezo cha ninyi, wakiingia mwaache, wakitoka waache. Yaani tufuatiliane, tusifuatilie watoto. Mlango wa kwanza mstari wa 12 Biblia inasema hivi, Yakobo.
Heri mtu astahimilie majaribu kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima. Uvumilivu. Mtu anaenda kanisani, anafika pale, anakuta inahubiriwa dhambi yake. Anasema sirudi tena. Uvumilivu. Kwa sababu mara nyingi ukisikia dhambi yako inahubiriwa ujue hiyo dhambi inahubiriwa ni ya wengine pia, sio peke yako. Na mwingine naye anahubiri naye anaihubiri. Kwanza nikuhakikishie mtu hawezi kuhubiri kitu ambacho hakimuhusu. Mara nyingi au ambacho hakimuumi. Lazima mtu uvumilivu. Anamwambia pale bwana wanahubiri mambo ya dhambi wanatusema sana tunaenda kucheza ndombolo makanisani. Ni uongo. Na hizo ndombolo hazitadumu muda mrefu. Muda si mrefu itakuja hali ambapo aidha una Mungu au una shetani, lakini huwezi kukaa katikati. La sivyo watu wataanza kuwindwa kama kuku. Tena kuku wana hapana kama kwale labda au kanga poli. Watakuwa na windo sio muda mrefu mtaona. Ilikuwa ni somo la leo la vita kuu ya tatu ya dunia itakayokuja kuwinda wanadamu. Lakini nimesema baada ya leo nitahubiri habari za Mwamposa. Kama kuna kitu kimevimba kipasuke, kama kuna yai bovu limwage uchafu wake, lakini nitasema habari zake. Kwa hiyo nimesubirisha hilo somo mpaka labda Jumapili nyingine au likipata jingine nalo litasubiri, vitakuja tu. Turudi kwenye mlango ule wa 5 wa Yakobo. Anasema mstari ule wa 9, mstari wa 9 anasema hivi: ndugu msinungunikiane msije mkahukumiwa. Angalieni mwamuzi amesimama mbele ya milango. Ndugu watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili. Anaendelea kwa kustahimili ndio kuvumilia, ndio saburi. Anasema wawe mfano wa kustahimili mabaya. Mungu anataka tustahimili mabaya. By the way, hii dunia tunayoishi baada ya dhambi kuingia ilifanya duniani kusiwe sehemu ya kuishi, sio sehemu salama ya kuishi. Ndio tunaishi na Yesu alisema, aliwaombea kwenye Yohana 17. Aliombea wanafunzi wake akasema Bwana kwanza aliwaambia kwenye Yohana 17 akasema duniani zimo shida. Lakini jipe moyo kwa maana nimeushinda ulimwengu. Mlango wa 17 akasema Bwana ninaombea hawa. Siombee ulimwengu wote. Sio kwamba uwatoe katika hii dunia kwa sababu ni dunia inawatesa, lakini walinde na yule mwovu. Lazima muda wote kwa hii dunia tusipolindwa na yule mwovu, sehemu ya dunia ni ya mabaya. Sasa Mungu anasema katika Yakobo 5 mstari ule wa 10 anasema ndugu watoeni manabii walio kwa jina la Bwana wawe mfano wa kustahimili mabaya. Duniani kuna mabaya mengi. Kuna habari mbaya, kuna njaa, kuna kutegemea kitu afu kaenda ukakuta ndivyo sivyo. Anaendelea anasema kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Mstari wa 11 anasema angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Bado ni neno habari ya kusubiri, kustahimili, saburi. Mmesikia habari ya subira ya Ayubu. Na yeye anamtoa kama mfano. Biblia ina tabia ya kujirejelea yenyewe kwa yenyewe. Yaani huyu naye anahubiri lakini katika kuhubiri anahubiri kulingana na Ayubu. Anasema anatoa mfano wa Ayubu. Hakuna Mkristo asiyejua habari za Ayubu. Hata duniani. Na ule mstari maarufu wa Ayubu mlango wa 2 mstari wa 21, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana. Ni kipimo cha uvumilivu. Ayubu amepoteza kila kitu. Anasema sasa siwezi nikatukana jina la Mungu, sitajiua, sitaogopa, basi anasema nilikuja duniani nikiwa uchi na siku ya kuondoka nitaondoka uchi. Sasa kitu ambacho kimekuja kinikuta nipo na nitakiacha. Kwa nini kiwe tatizo katika maisha yangu? Ni uvumilivu huo. Anasema toa mfano wa Ayubu. Na kuomba. Leo somo la leo ndugu yangu.
Ujitahidi kuongeza nukta ya uvumilivu. Na ngoja nikupe furaha, neno moja la matumaini makubwa. Ukishastahimili kitu fulani, shida fulani kwa kumtegemea Mungu, hiyo shida mara nyingi huwa inaondoka. Dawa ya tatizo ni kulistahimili na kulishitaki kwa Mungu, sio kulikimbia. Kwa mfano ndoa imekuwa ngumu, dawa yake ni kuikimbia? Iko pale pale. Hii tatizo liko pale pale. Dawa yake ni kuistahimili na kulipeleka kwa Mungu. Basi. Kwa sababu ndiye anayejua mapito yangu na ya kwako. Bwana, hili linasumbua, hili ni tatizo. Anaweza kumwambia subiri. Sehemu nyingine anasema mtapitia katika kipindi cha mateso kwa muda wa siku 10. Ni kitabu cha Ufunuo mlango wa 2. Mungu anasema ninajua shida zenu lakini najua mwanzo najua mwisho, zitakuwepo kwa muda wa siku 10, baada ya hapo hazipo tena. Hakuna tatizo linalodumu milele. Biblia inasema. Mstari wa 12 anasema hivi: lakini zaidi ya yote ndugu zangu msiape wala anahama. Kwa hiyo tumeanza na mambo ya utajiri na kutegemea mali, tukaja uvumilivu na kunungunikiana. Kwa sababu mara nyingi ndani ya usipokuwa mvumilivu utakuwa mnungunikaji vile vile. Na mbaya zaidi kuna kunungunikia wenzako na kumnungunikia Mungu kwa pamoja. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani walishindwa kuvumilia njaa, wakashindwa kuvumilia. Na Mungu alikuwa anawapa mana, anawapa kila kitu. Lakini wakasema hapana, tunataka na kitimoto, tunataka na mpaka walifika sehemu fulani wakawa wanataka cucumber. Cucumber Kiswahili chake ni nini? Nikumbushe matango. Tunakumbuka yale matango. Hivi matango kwa kweli ni kitu ya kufanya umtukane Mungu, kutokula matango. Mimi sijala matango tangu mwaka uanze 2020. Lakini Wayahudi wanasema tu yale matango ndio yanayotupa shida. Na ndakuhakikishia ungewapa matango wangetafuta kitu kingine. Walikuwa na zile za matango. Matango mnajua hayana hata ladha. Mbona hata ungesema mapapai ningeelewa. Mara nyingi vitu shida zinazotufanya tukimbie kutoka kwa Mungu, tushinde uvumilivu, tutese wengine, ni shida ndogo kama matango. Sio shida kubwa hata kidogo. Mara hanipi hela za kwenda saluni. Kweli? Ina maana akina mama waliokuwa waende saluni miaka 500 iliyopita walikuwa hapana. Ndoa yetu hafanyi kama fulani, hanifanyii kitu hiki na hiki. Vitu vidogo. Vitu vya ajabu sana kabisa kabisa. Mungu anataka tuwe wavumilivu. Mstari ule wa mstari wa 12 nilikuwa nimeanza kuuchokoza nikakumbuka hii hoja. Turudie tena. Nasema lakini zaidi ya yote ndugu zangu msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kinginecho, bali ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia kwenye hukumu. Hii ni hoja mpya, haihusiani na hizo zotangulia, ni habari ya kuapa. Japo ni yote ni kipimo cha Mkristo. Ukisikia mtu unamwambia kitu anakwambia haki ya nani? Ujue huyo hajakuwa kiroho. Kuapa hapa tu. Watu wanapenda kuapa. Na inaudhi kimsingi. Na mara nyingi mtu anakuambia anataka kuapia, ujue anataka kukuaminisha uongo. Haki puzi. Anasema ndiyo yenu. Mimi nikamwambia mtu ndiyo, asipoamini basi imetosha. Imetosha. Mimi unanidanganya, nikasema okay. Umejidanganya wewe, sidanganyi. Kazi yako. Unaweza kusema hili ni jambo dogo, hili ni jambo kubwa linasumbua watu. Na Yesu Kristo tumeshasema kwamba mlango wa 5, sio mlango wa 5, naamini Yakobo karibu yote ilikuwa inahubiri mambo ambayo kimsingi Yesu alihubiri kwenye mlima wa sio mlima mzito. Alikuwa na masomo mawili ya mlimani, somo la mwisho na la mwanzo. La kwanza sijui ni mlima gani lakini alikuwa mlimani. Hem, tuende katika Mathayo mlango wa 5:34. Mathayo 5:34 Biblia inasema, Mathayo, kitabu cha Mathayo ndio injili ya kwanza kwenye Agano Jipya. 5:34 Biblia inasema hivi. Kwanzia 30 anasema 33 anasema tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usizuri. Kiswahili hiki sijui amekitoa wapi lakini maana yake usiape. Ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Mstari wa 30 anasema wala msiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Unaona kwamba mahubiri anayosema Yakobo ni yale yale aliyokuwa anasema Kristo. Sasa naomba nitoe fundisho la msingi. Mtoto anaenda kuanguka hivi. Naomba nitoe fundisho la msingi katika habari hii. Kuapa hapa tusifanye. Na mara nyingi kuapa kuna kuja wakati umefanya kitu ambacho sio sahihi, sasa unataka kujitetea na unataka sasa kukithibitisha au kwa kukiaminisha kwa kuapa. Sasa dawa ya kushinda kiapo cha ovyo ovyo ni kutenda sahihi. Kuwa mkweli, kuishi maisha ya kweli. Ukikosea ukaona kwamba hiki kimenipita, basi unakiri kwamba hiki nimekosea. Lakini maisha kwa hapa. Ila kuna kitu kingine ambacho watu wanataka kuchanganya. Kuna kitu kinaitwa nadhiri. Nadhiri ni kumwambia Mungu kwamba Bwana Mungu nitafanya hiki iwapo hiki kitatokea. Sio vitu vizuri sana, lakini pia somo la nadhiri nitakuja kufundisha. Kama huna uwezo, kwa mfano kuna nadhiri ambazo haziepukiki. Kwa mfano kwenye ndoa lazima kuwe na nadhiri. Kwenye ndoa nitakuwa naye kwa shida na raha, kwa tabu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Huwezi kusema Mungu hataki nadhiri, hataki kiapo, kwa jinsi hiyo siapi kwa sababu wakati wote. Hapana, Mungu anasema kwamba lazima muingie kwa kuapa. Kwa hiyo kuna nadhiri za kimungu. Hana mke wake Elikana, mama yake Samueli, alipokuwa hana mtoto na uzee unamkaribia, aliweka nadhiri na Mungu akasema, Bwana ukinipa mtoto, mtoto atakuwa kwako. Wewe yani nitafanya kumlea na kumnyonyesha, kishamaliza nitamleta kwako akutumikie. Mungu akasema, sina uhakika kwamba nitampata mwanamke mwingine ambaye atanipa mtoto wake kirahisi. Ngoja nimbariki na mtoto nione. Akampa mtoto yule. Hana alikaa naye miaka nafikiri tuliona mitatu. Baada ya hapo akampeleka Samuel, akawa Samueli mnayemjua kwenye Biblia. Aliweka nadhiri na Mungu. Kwani ukisema kwamba Bwana labda huna mtoto, labda unataka labda huna mtoto labda wa kike mfano. Unasema Bwana ukimpa mtoto wa kike nitamlea katika kichwa na utakatifu, atakutumia katika hili na hili. Akakupa. Kuna ubaya gani wa kuweka hiyo nadhiri? Kwa sababu ukisema sitaiweka hakupi, au anaweza kukupa lakini unamuongezea Mungu pressure. Biblia inasema yasemeni matakwa yenu, niambieni. Hebu njoni tujadiliane, niambie nitafanya nini au utafanya nini tukubaliane. Njoni tujadiliane. Anasema katika Isaya mlango wa kwanza. Katika kukaribia mwisho kabisa. Kwa hiyo tunakuja somo la kuapa hapa. Lakini kuapa katika vitu visivyo nadhiri na kuapa ni vitu tofauti. Nadhiri ni kumwambia Mungu nitafanya hiki hiki na hiki, yani unajicommit kwamba nitafanya hiki, lakini sio kusema nisipofanya ni ukate kichwa. Sijui nifanye nini. Tushaona sehemu nyingi kwenye Biblia watu walioweka na viapo vibaya vikawagharimu. Kimoja wapo tulikiona jua Alhamisi iliyopita cha Sauli mwana wa Kishi alivyoweka nadhiri ya kijinga. Mstari ule wa 13 anasema, anaongelea vitu vidogo vidogo vingi, sio vidogo lakini vitu vinavyomsumbua Mkristo wa leo. Biblia inasema mstari wa 15, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aombe aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, Na Bwana atamuinua hata ikiwa amefanya dhambi atamsamehe. Anasema kabla mlango wa mstari wa 16, ngoja niseme kwa sababu mstari wa 16 umekosewa, itabidi ni usome kwa kuusahisha kwenye King James, alafu nieleze maana yake katika maisha yangu na ya kwako ya kila siku. Hii mistari yote anachosema anaongelea habari ya tunapopita katika mapito. Anasema unapokuwa uko kwenye shida omba. Kuna watu wengine akiwa kwenye shida analia tu. Au akipata shida anaanza kupiga simu. Bwana unajua kilichonipata huyu fulani kanifanyia, anasema anakuchochea. Aise huyu anaifanya hiki wewe unajua huyu mume wangu anakusumbua mfanyie hiki. Biblia inasema ukipata na shida omba kwa Mungu. Mwambie Mungu. Na mara nyingi watu wanapopata na shida wanazipeleka sehemu ambako sio sahihi. Unapeleka kwa marafiki. Na marafiki walio wengi wana ndio tabia mbaya ya watu wengi inatoka kwa marafiki wao. Kwa hiyo ili ni kwa kweli fundisho la kujitegemea, lakini ngoja nafikiri kuna vitu tumejifunza na mimi nimejifunza katika ile eneo. Kwa sababu siwezi nikamaliza vyote, yani ni mambo mengi. Lakini anasema kama mtu ana moyo wa kuchangamka, siku hiyo huna shida iliyokupata. Watu wakiwa kwenye moyo wa kuchangamka mambo yanaenda vizuri. Ndio wakati wa kwenda kula bata. Hana mgonjwa hospitalini, hana deni shuleni kwamba mtoto amefukuzwa si anadaiwa hiki, mambo yako vizuri, anasema sasa ndio muda wa kwenda kilabuni. Biblia inasema kipindi ambacho mambo yako yako vizuri ndio muda wa kuimba zaburi. Sio ndombolo. Sio zile ndombolo, Bwana, ni zaburi. Ndio muda wa kumwimbia Mungu maneno ya kumpendeza, ya kumfurahisha kwenye furaha. Na anaweka kigezo cha kuomba, anasema mstari wa 15 anasema, anaendelea anasema na kama mtu wa kwenu anaumwa awaite wazee wa kanisa. Biblia hapa sema mzee wa kanisa kimsingi inamaanisha mchungaji. Au mtu yote ambaye yuko katika jukumu la kiuchungaji, mwinjilisti, mtu wa namna hiyo. Leo hii utasikia mtu anaumwa, wanaenda anaitwa sijui vijana wa hizi wanaenda kubweka juu yake. Mtoke bwana, toka. Anasema ni mzee wa kanisa. Tunawaita akina mama wanaenda kumbwekea juu yake, sijui mama mchungaji ndo ana. Hajasema hicho. Hajasema watu wa kanisani, amesema mwiteni mzee wa kanisa. Mungu hajasema vingine. Akimaanisha mchungaji, mwinjilisti au mtu yote ambaye ana jukumu la kulisimamia lile kanisa. Hapa ametoa uhuru kwamba ita kila mwananchi. Anasema hivi, anaendelea mstari wa 15. Kwa hiyo naomba ukipata shida, usione shida, tujulisheni. Lakini pia ni kuombeana. Biblia inasema ombeaneni pia. Lakini inapokuja kwenye tukio maalum kama hili, twende kama Mungu alivyotuelekeza. Mstari wa 15 anasema na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Anasema lazima kuwepo na imani katika kuomba. Kwa hiyo unazo ukiomba si kuona vitu havitatokea, juu imani haipo. Anasema na Bwana atamuinua hata kama amefanya dhambi atamsamehe. Biblia inasema sehemu nyingine katika Yohana mlango wa niwahi kusema mlango wa kwanza, mlango wa Yohana wa kwanza mlango wa 10, mlango wa 4, actually mlango wa 5 mstari wa 16 anasema sio kila dhambi tunaombea mtu. Anasema ni zile dhambi ndogo. Tushaona kwamba dhambi kubwa za mauti na dhambi sio za mauti. Hizo ndizo tunazomuombea. Mstari wa 16 ndio nilitaka tuusahihishe kidogo. Anasema hivi: ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Sio kweli. Hajasema kuungama dhambi. Hapa umebadilishwa na Wakatoliki wakitaka kutafuta pale watu wanapoenda kwa padri. Anasema ukisema kwenye King James hajasema dhambi, amesema faults. Faults ni madhaifu. Kwa mfano, ukimwambia bwana mimi usiku wa silali nakuwa na hofu usiku au ninaona mawenge wenge fulani au nikilala nikianza kusinzia napata kuna kitu mtu kama kinakubana usiku inaitwa nini kile?
Unasikia mtu amebanwa na kitu hawezi kanani, anajisikia ni nini kinaitwa mtu akilala? Tukumbushane bwana. Jinamizi eh. Unasema mimi nikilala usiku napata ile ni dhambi ile. Aya, mtu kumwambia kwamba bwana mimi ninapoomba au ninapofunga nashindwa kabisa. Nikifunga kidogo yani nasikia njaa nafungua hapo kunaanza kula. Sio dhambi. Anasema mnapokuwa na madhaifu yenu ya kila mara ya hapa na pale. Emu ambianeni muombeane hayo madhaifu yaondoke. Ni fault. Fault ni madhaifu. Au mtu anakuambia mimi ni mwepesi wa hasira naomba mniombee. Sio kila hasira ni dhambi. Lakini hajasema ungameneni dhambi. Dhambi zetu tunaziungama kwa Bwana wa mbinguni peke yake. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hawana mstari wa kuungamanishana na lengo ni kuwatawala watu wengine, lazima uende mwambie padri makosa yako yote, na unakuta unamwambia mtu ambaye makosa yake ni makubwa kuliko ya kwako na kuhakikishia, basi wakaona wautangulize humo mstari. Sicho unachosema. Amesema ni madhaifu sio dhambi. Au madhaifu ya mwili tu. Unasema mimi bwana, mimi kifundo changu cha mguu ni kidhaifu yani nikitembea kidogo kinalegea au mguu wangu na joint zangu, yani vitu kama hivyo. Au ugonjwa, na unaona alikuwa ni katika muktadha wa ugonjwa. Anasema waambieni wenzako madhaifu ya mwili wako na ya tabia yako na nini madhaifu ili kusudi muombeane mtiane nguvu. Na anachosema na ni tabia nzuri, naomba tusaidiane katika hili. Mstari ule wa 17 anatoa mfano, anasema hivi na ninatakiwa niwe nafunga sasa. Anasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na anatoa mfano katika kuomba. Mfano mzuri anatoa Elia. Elia aliomba vitu vingi lakini kinachoongelewa hapa wakati wa Ahabu, mfalme mmoja muovu kuliko wote kwa kutokea kwenye historia ya Biblia. Ahabu. Labda na Yeroboamu wa kwanza ndio wabaya kuliko wote, hao wawili. Elia aliamua akaomba mvua isinyeshe kwa muda wa miaka 3.5. Aliomba laana. Leo hii Elia angekuwepo leo hii makanisa yangemtukana. Unaombea taifa la watu laana. Aliombea laana. Miaka 3.5 mvua haikunyesha. Watu shida zilipowapata wakajua kuna haja ya kumtafuta Mungu. Watu walivyokaa vizuri including nani mwenyewe huyo Ahabu. Kuna namna fulani alirudi kidogo kwa Mungu. Akasema sasa naenda kuomba kinyume cha ile. Akaomba, ndo alipoomba mbingu ilishakuwa nyeupe kabisa, yani haina wingu. Kukatokea kawingu kwa mbali. Akamwambia, akaomba akaomba akaomba, hakuna kitu. Baadaye akamtuma mtumishi wake. Nafikiri kwa Elisha wakati. Anasema nini akaangalie. Anasema kuna kawingu kako mbali. Akarudi tena akaomba. Akaomba mpaka kale kawingu kakanenepa kakaja mpaka juu, kakazaa mvua, hali ikawa ikarejelea baada ya miaka 3. Mpaka alikuwa anajuta kwa nini aliombea ule ukame. Sasa ulikuwa kama unamshinda kurudi. Lakini kwa imani na kwa kutokata tamaa mpaka mara 7 mpaka mara 10 mvua zikanyesha tena. Kwa kitu alichokuwa amekomba yeye mwenyewe. Mstari wa mwisho anasema ndugu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Mungu anatuambia kwamba tuwe wepesi sasa kwa kuwarejeza watu kutoka. Ilikuwa ni hali ya udhaifu na dhambi na nini, kuwarejesha watu wengine. Labda mtu ameanza alikuwa kanisani mzuri akaanza kuwa mlevi. Ukifanya bidii ukahakikisha kwamba umemrudisha katika mstari, anasema utamuokoa na maangamizi, lakini we mwenyewe matendo yako Mungu anasema hata dhambi zako tu mwenyewe Mungu anakuwa anaziona kwa ulaini zaidi. Hazipigi kwa sababu umemfanyia kazi yake. Jamani tuishie hapa, tunaweza kuendelea sana. Kweli ni nyingi lakini lazima tuishie hapa. Baba tunakushukuru kwa nafasi yako. Asante Mungu kwa kutuongoza na leo sasa tumemaliza kitabu cha Yakobo milango yote mitano Kristo. Asante Mungu tuomba tunapoingia hata katika ibada Mungu pamoja na sisi katuongoze, katufanikishe, bariki mioyo yetu iweze kuwa makini na kusikiliza ufalme. Bariki pia na kazi ya injili mahali hapa na katikati ya maisha ya watu wako. Baba tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunapokea. Amen.